Benjamin Mkapa tukiwa tumevaa misuli, si ndio? Sasa leo mmeniboost. Leo wanangu wa Beach Boy mmeniboost. Maana yake Mwarabu msuli tumemvalia na pweza tumemnywea. Kama beti tayari imeshajaa, inasubiri kutumika tu, si ndio? Niko hapa kuwaambia maneno machache sana. Tuna ratiba nyingine Mbagala, wananchi wenzetu wanatusubiri kule. Lakini yangu ambayo nataka niwaambie, kwanza jipigieni makofi sana kwa kuweza kuifanya shughuli hii leo. Klabu ndogo zimeshakuja hapa, lakini leo mmewafundisha klabu kubwa zinaandaa vipi shughuli zake. Jipigieni makofi. Niwapongeze sana viongozi wa tawi letu la Yanga hapa Feri. Hakika mmeorganize wanachama wengi, na taarifa ambazo nimepewa kwenye idara yetu ya wanachama, 100% wote tayari mmeshajisajili kuwa wanachama na kadi mko nazo. Jipigieni makofi. Watu wanaweza wakawa wanawachukulia poa, lakini kumbe nyie ndio wana Yanga namba moja wa mfano. Nyie sio Yanga wa mdomo mdomo, ni Yanga wa vitendo. Sasa niwaombe kwa nguvu yenu hii hii, kwa mapenzi yenu haya haya na klabu yenu, Jumamosi inshallah tukutane wote Benjamin Mkapa. Jumamosi hatuna kazi ya kumfunga tu Mwarabu, tuna kazi pia ya kuwanyamazisha hawa wapambe wa Mwarabu. Ndio kazi kubwa tuliyokuwa nayo. Hawa wanaamini zile tano zilikuwa bahati mbaya. Sasa huyu na shosti yake wa Jumamosi tutaweka kwenye chungu kimoja, tutawapika ipasavyo. Tunataka Jumapili wakiamka asubuhi wakose watu wa kusindikizana airport, waagane pale pale uwanjani. Hiyo kazi Yanga tunaiweza, si ndio? Hiyo kazi Yanga, huwezi kuota kuwaza kumfunga Mwarabu kama wewe hauko vizuri. Sisi timu tunayo, na tunaposema timu tunayo huwa wanatamani sana kubisha, lakini wakikumbuka Tabulele wanasema kimya kimya, Yanga timu wanayo. Sasa hawa sio level yetu tena. Jumamosi tunakwenda kuwaonyesha Yanga tunayo timu ya kuifunga timu namba moja barani Afrika, na Jumamosi tunawaonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Yanga, Jumamosi ni mechi yenu kwenda kuiamua. Twendeni tukajae, tuwaunge mkono wachezaji wetu, tukawashangilie wachezaji wetu, na mwisho wa siku tutaondoka Benjamin Mkapa tukiwa na furaha. Hatujawahi kwenda pamoja Benjamin Mkapa tukaondoka na simanzi, hatujawahi. Tutaenda kwa nguvu ile ile kama tuliyokwenda nayo Novemba 5 na kilio ikapatikana pale. Nguvu ile ile, hatutapunguza. Nichukue fursa hii kumkaribisha sasa mkurugenzi wetu wa matawi na wanachama, kaka yangu Haji Mfikirwa, azungumze kwa uchache tu, alafu tuombe ruksa yenu twende tukaendelee na shughuli nyingine kule Mbagala. Karibu sana Haji.
Tabu lele tabu inaendelea Jumamosi. Na mimi pia nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kutualika na kutupatia supu murwa kabisa. Maneno yangu ni machache tu. Hii ni moja ya matawi ya mfano hapa Dar es Salaam. Ni miongoni mwa matawi machache sana ambayo ni matawi hai kwa kuwa na idadi ya wanachama hai zaidi ya 100.
Pigeni makofi sana sana sana. Na klabu yenu kwa kutambua umuhimu wa wanachama umewaletea zawadi wanachama wote. Kwenye mechi yetu hii ya Jumamosi, mwanachama yoyote wa Yanga mwenye kadi hai na wanachama wake hai ananunua tiketi kwa nusu bei. Hii manake ni kwamba sisi wote wanachama wa tawi hili na wengine wote tukitoka hapa twendeni pale makao makuu ya klabu Jangwani tukapata tiketi zetu kwa nusu bei, ili Mwarabu akija Jumamosi anatukuta pale tumejaa, tunampa taburere. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kutukaribisha, lakini niwaombe tena muendelee kuhamasishana. Idadi hii ya 150 izidi, mfikishe watu 500 ambao ni ukomo wa wanachama katika tawi moja. Na kwa jinsi mlivyotuonyesha nguvu hiyo mnayo, uwezo huo mnao na nia mnayo, basi niwaombe mfanye hivyo, muhamasishe watu wengine wote ambao bado hawajawa wanachama wawe wanachama wa klabu ya Yanga, kwa sababu klabu yenu inawaandalia mambo mazuri sana kwa wanachama, tukianza na hili la kwamba mtakuwa mnanunua tiketi kwa nusu bei. Taburere Taburere.
La! La!